Karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV. Tuko kwenye uwanja wa Chamazi ambapo Young Africans anaenda kucheza mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Namungo, lakini ni bahati mbaya sana kwa Namungo leo wamewapoteza baadhi ya mashabiki wao ambao walipata ajali wakiwa njiani kuja Dar es Salaam kushuhudia mchezo huu kati ya Young Africans dhidi ya Namungo. Kwa taarifa za awali, mashabiki wanne waliweza kufariki, lakini mashabiki 16 walikuwa wamekimbizwa hospitalini. Tuwape pole wale mashabiki wale ambao walipata ajali, lakini Bwana alitoa na Bwana ametoa kwa wale mashabiki ambao wametangulia mbele za haki. Mungu akawalaze mahali pema peponi. Niko na KUDA Boy, shabiki wa Young Africans ambaye anaenda kuzungumza kuelekea mchezo wao wa baadaye dhidi ya Namungo. Tutamsikia anasema nini. Safari ya kutoka huko pwani kabisa ndani huko imemleta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo wao dhidi ya Namungo. Kaka, mambo vipi?
Bana, mambo fresh mwanangu. So tennis niambie.
Mambo yanaenda?
Mimi namshukuru Mungu mwanangu.
Nimefurahi kukuona mwanangu.
Bana, mimi nashukuru sana kukutana na wewe besti wangu.
Bwana, kama ulivyoniambia kule Rwanda mnaenda kuharibu.
Uwaga tukisema tunamaanisha, sio labda tunaongea tu kitu ambacho hatukifahamu, hapana. Nilikwambia Rwanda lazima tukarudi na ushindi, na kweli tulivyoongea imepita mule mule. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda tumepata matokeo ambayo kila mwana Yanga amefurahi. Yeah.
Bwana, pira lakini uliona lilivyopigwa pale Rwanda?
Pira tumeliona na lile pira lijachezwa vizuri lile. Kama kawaida yetu uwaga mechi ya kwanza tunaweka bonye fulani hivi. Kama unakumbuka hata wale Asas Djibouti wale, mechi ya kwanza tuliwapiga goli 2 wale. Mechi ya marudiano ndio tuliwapiga 5. Kwa hiyo huwaga tukuwaga home away tunacheza kwa attention kubwa sana. Na ndio maana tulichokifanya kule Rwanda. Kule tulikuwa ugenini ujue kule. Japo uliona vibe la mashabiki tumefunika full house. Kule tulikuwa ugenini na tumepiga goli 2 bila. So watakuja hapa Chamazi ndio utaona bara letu. Max Nzengeli utaona na tawanya mali.
Tulia. Imeonyeshwa na vijana wako vipi, imekuridhisha?
Performance ni mzuri na imeridhisha kwa kila mwana Yanga, sio mimi tu. Nadhani kila mtu anaona jinsi unavyochezwa ule mpira ndio unavyotakiwa uchezwe kama vile. Performance ni mzuri tena mzuri sana. Tupo vizuri da Yanga Afrika inacheza mpira ambao kila mwana Yanga anafurahi. Na sio mwana Yanga tu, Watanzania wote kwa ujumla, Afrika mzima wanafurahi na wanaridhishwa kiwango cha da Yanga Africans.
Leo mnaenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Namungo, mchezo wa tatu, michezo miwili, ushindi wa goli 5. Vipi leo? Mnamshona mtu za kutosha?
Afu mbona kama unapunguza magoli bana? Michezo miwili magoli 10 sio goli 5 shekhe.
Si yote miwili mmeshinda magoli 5?
Magoli 10, KMC kapigwa 5 na wale JKT Tanzania wamepigwa 5, ni goli 10.
JKT
Na leo tunaendeleza mwendelezo ule ule. Leo ni Jumatano wanakula 5. Yeah.
Hamna swali ya mtume?
Hakuna swali la mtume, ni 5 leo Jumatano wanapigwa 5 kama kawaida yetu. Tena wakifanya masiara inawezekana zikazidi, sio 5 zikawa hata 6. Lakini kwa kuwa leo Jumatano watapigwa 5 kuendelea.
Mnaenda kucheza na timu ambayo inaongozwa na Mwalimu Cedric Kaze ambaye alikuwa na nyinyi msimu uliopita. Yawezekana anawajua vizuri na akatumia madhaifu yenu ambayo anawafahamu kuweza kuwazuia msipate matokeo.
Kazi hatujui. Kazi hatujui kwa sababu timu aliyoiacha yeye sio hii. Yeye alikuwa anamjua Mayele, Morrison na wengine, lakini hii timu ya kina Max Nzengeli ni hatari kabisa, ya kina Yao Yao hii timu, Pacome Zouzoua, hii timu kazi hawezi kuijua. Na ili uliamini hilo, baada ya game kuisha nitakwambia umeona kilichowakuta Namungo. Ya hii. Kwa hiyo kusema kazi anaijua hii timu, anaijua kama, lakini performance ya timu, uchezaji na mbinu zetu zote hazijui. Ukweli ndio upo hivyo. Yeah.
Gamondi jana ni kama alichimba mkwala hivi. Alisema bwana yeye haogopi kucheza na timu yoyote, hata akiletewa Barcelona, akiletewa Real Madrid ni 11 kwa 11 tutaenda kucheza mpira. Vipi? Hii ni biti au Gamondi alimaanisha nini?
Amna, aliongea ni kitu sahihi kabisa kwa sababu amesema haiogopi timu yoyote. Aje Barcelona atacheza nao, aje Madrid atacheza nao. Kwa maana anamaanisha wachezaji wote wanacheza wachezaji 11 ndani. Madrid atacheza 11, Yanga atacheza 11. Ila alisema anawaheshimu. Mpinzani yoyote ambaye anakutana naye hatamheshimu, sio kumuogopa. Na hii inamaanisha kwamba tupo vizuri na kikosi chake anakiamini au tunakiamini sana. Ndio maana tunasema timu yoyote ile ambayo tunakutana nayo sisi hatuiogopi hata kidogo, ila tutawaheshimu. Na tulitoa fursa wakati hatujaenda Rwanda kwamba timu yoyote ambayo inajisikia kuja kupasha misuli basi waje pale Avic Town. Nadhani wote waliogopa. Yeah.
Vipi sasa performance iliyoonyeshwa na wachezaji kama kina Zouzoua, unazungumziaje?
Zouzoua wapo vizuri wachezaji kiukweli, hilo nalipenda kulirudia kila mada. Wachezaji wapo vizuri sana, na ukifanya masiara mwaka huu au wakifanya masiara timu zingine mwaka huu tutachukua ligi ya NBC mapema sana, ikiwezekana hata mechi 10 mbele. Yeah.
Ulisema Simba wanaenda Zambia kufungwa, lakini wakijipapatua sana wanatoa sare, na kweli wametoa sare. Vipi ndugu yangu?
Kumbuka maneno yangu, mimi nimeanza kuota meno ya juu sio ya chini, hapana. Huwa nikisema neno namaanisha. Nilikwambia Simba mechi na Power Dynamos iko 50-50. Nadhani unakumbuka kule nyumbani. Ya, na kilichokuja kutokea ni vile vile, wamecheza wametoka 2-2. Wamejitahidi kidogo kutokana na uwezo wao jinsi ulivyo. Kwa hiyo yote kwa yote wamepata matokeo ambayo ndo saizi yao. Kwa maana wamepata matokeo ya 2-2, wanajipanga mechi ijayo. Kwa hiyo ninachokisema kwamba mimi nikisema namaanisha kweli. Nilikwambia Simba uwezo wa kupata matokeo ugenini 2-0, 1-0, never. Hiyo tunaweza sisi tu Yanga Afrika. Na ili kuliamini hilo, ukivuta taswira msimu ulioisha mechi zote sisi tumeshinda ugenini, kuanzia robo fainali kuja kwenye nusu fainali mpaka fainali pia tumempasua yule US Alger yule ambaye yeye ndo kamfunga bingwa wa Afrika. Kwa hiyo hii dhana ya kusema kwamba wanaocheza shirikisho ni timu dhaifu, hii waache makolo. Huwaga wanapenda sana kuizungumzia shirikisho ni timu dhaifu. Yule bingwa wa klabu bingwa Afrika kafungwa na yule ambaye amechukua kombe la shirikisho. Bingwa wa kombe la shirikisho sisi tulimfunga kwake, ila kilichokuja kututoa ni kanuni tu ambayo ilisoma aggregate 2-2. Yeah.
Vipi, ulimuona golikipa mpya wa mnyama? Lakini
Yule afadhali ya Kabwili. Yaani yule ana Kabwili afadhali au Kindoki. Kindoki si unamkumbuka? Kindoki ana afadhali kuliko yule. Yule wakifanya masiala watakuja kumfukuza mapema sana. Yule kipa. Yaani ni afadhali wamweke kipa namba 3 Feruzi. Wana kipa wao namba 3 ambaye ni Feruzi. Namba 4 Aishi Manula Al-Salim ya.
Kwa sababu pale yuko Ali Salim, yuko Hussein Abel. Yuko
Ni kipa namba 4 yule, bora wamweke yule. Lakini kwa kipa yule Mwarabu, yule si Mwarabu yule, hawezi kutoboa kwa sababu moja. Waarabu ni wabinafsi sana, hawawezi wakawa na kipa bora wakaja kukupa wewe Simba Sport Club. Hawawezi kufanya hivyo vitu. Wamejua yule kipa ni dhaifu, ni mbovu, hawezi. Yaani yule na ambaye walimfukuza kule Uturuki, wote ni baba mmoja mama mmoja. Wale wote sisi taarifa tunazo, wale ni shemeji yake Robertinho. Yeah.
Mbona wenyewe wanasema tumpe muda hajazoea mazingira.
Haina muda, kwani yao yao kapewa muda bwana? Kwani Pacome Zouzoua kapewa muda bwana? Mchezaji hapewi muda. Fundi yoyote ambaye anajua kujenga, atoke Uingereza, atoke Hispania, akija Tanzania, ukimkabidhi uwanja huo, jenga, anajenga nyumba. Sasa mchezaji ambaye anajua mpira, ukimpa pinchi hiyo hapo, cheza mpira, atacheza mpira. Ukisema tumsubiri tumpe muda, muda ndio unakwenda sasa hivi. Raundi ya tatu hii inaanza. Yote kwa yote, yule kipa hawawezi kufikisha malengo yao ambayo wanayatarajia Simba Sport Makolo.
Vipi sasa unaona msimu huu Simba wanawapa changamoto?
Kwetu sisi hawawezi kutupa changamoto, ila timu zote ambazo tunakutana nazo kwenye ligi ndo zitatupa changamoto, sio Simba tu, kwa sababu unaweza ukacheza na Simba na akakufunga, lakini bado wewe ukaja ukawa bingwa. Hii imetokea hata mwaka jana, msimu wa mwaka jana tumekutana nao, mechi ya kwanza tumesuruhu, mechi ya pili wametufunga goli 2-0, lakini target yetu sisi ilikuwa kuchukua ubingwa, na kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulichukua ubingwa, tukawaacha wao wanashangilia matokeo binafsi. Yeah.
Tumalize ndugu yangu, umekuja kushuhudia mechi vipi, unapaonaje hapa Chamazi?
Vibe la maana, na hapa ndo bado game saa 1 hapa. Ikifika saa 12, saa 12 hapa kama kawaida yetu huaga hatunaga shombovu. Leo hapo tutaujaza uwanja kama kawaida. Saa 1 tunacheza game yetu yote kwa yote, mashabiki wanafurika bado na wengine wapo njiani wanakuja. Kwa hiyo ukizungumzia uwanja kuujaza ni jambo la kawaida tu. Japo leo sio weekend, lakini wananchi tunaitika sana na tunakuja kuisupport timu yetu kwa 100%. Na bila kusahau hapo dakika 12 hapo tutajipa respect mashabiki wote, tutasimama tukiwa tunajipongeza au tunawapongeza wale ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia kwenda Rwanda na wakarudi salama. Yeah.
Shukrani sana.
Bana, pamoja mwanangu, one love.